Sehemu ya 69. Tunaendelea pale tulipoishia. Mdogo wake meneja aliinama kidogo, akamkazia macho kaka yake kisha akasema kwa sauti ya utulivu, ili nifanye hii kazi, kuna sharti moja lazima litimizwe. Meneja alinyanyua uso wake kwa mshangao. Ni jambo gani hilo? Aliuliza kwa tahadhari. Mdogo wa meneja alimgeukia kisha akasema kwa sauti ya uthabiti, nahitaji uoe Ghati baada ya haya mambo yote kuisha. Ghati na meneja walitazamana kwa mshangao, macho yao yakiwa na aibu isiyofichika. Ghati alishusha macho chini, kisha akasema kwa sauti ya upole, naona hilo si jambo jema. Huyu ni kama kaka yangu, tena ni shemeji yangu kwa namna fulani. Mdogo wa meneja alitikisa kichwa. Sawa, kama hilo limekushinda, basi nina sharti jingine. Meneja akamwangalia kwa makini, akajibu, sawa, tuambie ni sharti lipi tena? Naomba Ghati useme kuwa hautomhitaji kimapenzi meneja, na wewe meneja utasema hivyo hivyo kuwa hautomhitaji Ghati kimapenzi. Ghati na meneja walibaki midomo wazi. Ukimya ulitawala. Mdogo wa meneja akavunja kimya. Tunaanza na wewe Ghati, sema. Ghati alimgeukia meneja, macho yake yakionyesha hisia ngumu. Akitetemeka, akasema kwa upole, nahisi tuachane na hizi mada kwanza, zitatuchelewesha kwenye jambo letu la msingi. Mdogo wa meneja alinyanyuka taratibu. Sawa basi, alisema. Acha niende nyumbani. Nitafanya taratibu za kwenda kwa Jonas, lakini hakikisheni tunapata kile kifaa haraka. Ghafla, sauti ya mtoto ilisikika kutoka chumbani akiita mama. Ghati alikwenda kumwangalia. Wakati huo, mdogo wa meneja alimgeukia kaka yake. Unajua kwa nini nilianza kumwambia Ghati ndiye aanze kusema? Aliuliza kwa sauti ya chini. Meneja alijibu kwa mashaka, hapana. Nilitaka ujue kama anakupenda au la. Tatizo ni wewe tu hutaki kutumia nafasi hii. Huyu ni mwanamke mzuri ambaye unamfahamu kwa muda mrefu. Amekuzoea, anakuthamini, anakupenda. Unataka kutafuta mwanamke mwingine wapi kaka? Mchukue Ghati. Alinyamaza kwa muda mfupi, kisha akaendelea. Sababu ya kwamba alikuwa mpenzi wa rafiki yako haina uzito. Yeye mwenyewe anakupenda, ndio maana ameshindwa kusema neno hata moja. Anajizuia kwa sababu anakuheshimu. Meneja alionekana kukerwa, akamkata kauli. Acha hizo mada, fatilia jambo tulilokuagiza. Mdogo wa meneja alitabasamu kwa kejeli, akajibu, aya, sawa, lakini kumbuka ushauri wangu, wenzako wakimchukua, utajikuta ukilia, shuka kumekucha. Wakati huo huo, Jonas alikuwa ofisini kwake akiwa na wale vijana wawili waliomletea taarifa za awali. Aliwasikiza kisha akasema, sasa nitaongeza pesa kwa ajili yenu. Hakikisheni mnampata meneja ndani ya siku 4. Baada ya maagizo hayo, aliwaruhusu waondoke. Baadaye, mdogo wa meneja alifika mapokezi ya ofisi ya Jonas. Alimweleza mhudumu kuwa anatakiwa kuonana na Jonas mwenyewe. Baada ya kuruhusiwa kuingia, aliketi mbele ya Jonas, macho yake yakiwa makini. Nimekuja kwa sababu kuna jambo nahitaji nikusaidie, lakini tu kama utakubaliana na sharti langu, alisema kwa sauti ya utulivu. Jonas alimkodolea macho. Jambo gani hilo? Wewe unataka kunisaidia wakati mimi namuhitaji kaka yako? Mdogo wa meneja alitikisa kichwa taratibu. Mimi najua sehemu alipo. Naweza kukuambia jinsi ya kumpata, lakini tu kama utakubaliana na masharti yangu. Wakati anaongea, aliweka kifaa kidogo cha kurekodi sauti chini ya meza kwa ustadi usioonekana. Jonas akamuuliza, sasa hilo sharti lako ni lipi? Nahitaji unipe milioni 3 kama malipo ya kazi hiyo. Jonas alicheka kidogo, kisha akasema kwa kiburi, hakuna shida, nitakupa milioni 4 kama kweli utanionesha. Ghafla, kabla mazungumzo kuendelea, mdogo wa meneja alianguka chini na kupoteza fahamu. Itaendelea.